Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tunaelewa kwamba sisi sote siku moja tutakufa. Hiyo ni habari ya yaqini, kila Muislam bali kila mwanadamu anatambua hivyo. Na tutakapofariki, ima tutakumbukwa au tutasahauliwa kabisa kama tulishawahi kuishi katika mgongo wa ardhi hii. Akaunti zetu ambazo zinatuingizia thawabu zitafungwa pale ambapo unakuwa umeshafariki, basi na akaunti yako ambayo ndiyo ilikuwa inakutangulizia mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika nayo inafungwa. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea milango na madirisha matatu ambayo hata baada ya kufariki kwetu bado milango hiyo au madirisha hayo yatakuwa yanatuingizia amali njema ambazo tuliziacha katika mgongo wa ardhi. Na hii yote ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Katika hadithi ya Abi Huraira iliyopo katika Muslim, sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath, anapofariki mwanadamu inqata amaluhu, amali yake inakatika, haiendelei tena isipokuwa kupitia katika njia tatu. Imma sadaqatin jariya, ima kupitia katika sadaka yenye kuendelea, kwa lugha nyingine labda wakf, sadaka yenye kuendelea. Wa ilmin yuntafa'u bihi, au elimu aliyoiacha na ile elimu ikawa ina manufaa kwa jamii aliyoachia. Wa waladin salih yad'u lah, au amemwacha kijana mwema mwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kutambua nafasi ya wazazi wake wawili, akawa ananyanyua mikono na kumwombea au kuwaombea wazazi wake waliotangulia mbele ya haki. Kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maeneo haya matatu ndiyo ambayo yatakufanya ukumbukwe utakapokuwa umefariki. Lakini kama madirisha yote haya matatu hukuyawacha wazi, ina maana wewe uliishi duniani kama vile hukuwepo, na utasahaulika, na akaunti yako itafungwa, na hakuna kitakachoongezeka katika amali yako mpaka siku ya hesabu. Na hiyo ni hasara kubwa sana, ndugu zangu Waislamu. Tumeona tukumbushane kwa sababu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukumbushane kwamba sisi tutakufa. Tunaandaa nini kabla hatujakufa, ili tukifa tulivyoviacha vituingizie kule tunapokwenda. Lakini vile vile kuna wazazi wetu Wametangulia mbele ya haki, wametuacha sisi, tunawatangulizia nini? Tunawapa nini? Hili ni jambo ambalo wengi wetu tumelisahau na kusahau fadhila zinazopatikana ndani ya masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, na kwamba wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki wangefurahi kama wangepata amali njema ambazo sisi tumezikusudia ziwafikie. Ndugu zangu, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Talha ibn Ubaidullah. Hadithi ni ndefu. Anna rajulaini min baliyin qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watu wawili kutoka katika kabila la Bali walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana islamahuma jami'an au wakana islamuhuma jami'an, wote wawili wakadhihirisha Uislamu wao, yani wakasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni ndugu wawili kutoka katika kabila la Bali. Lakini katika hawa watu wawili, fakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, mmoja baada ya kuingia tu katika Uislamu akawa na jitihada kubwa ya kufanya ibada mbalimbali, yani akamshinda kabisa yule mwenzake mwingine ambaye amesilimu naye, kamwacha mbali kabisa katika masuala ya ibada. Yeye akawa mstari wa mbele katika mambo yote ya ibada. Faghaza almujtahibu minhuma fastushhid, mmoja katika wale alikuwa akifanya ibada na mmoja ibada zake za kawaida. Huyu ambaye alikuwa amejipinda kufanya ibada akashiriki kwenye jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastushhida, akafa shahidi katika jihadi. Subhanallah, amali alizokuwa akizifanya nyingi, alikuwa mstari wa mbele katika ibada, amekwenda katika jihadi. Ndugu yake mwingine ibada zake za hapa na pale, hata jihadi yenyewe hakwenda, na yule aliyokwenda akafa kwenye jihadi. Taban atakuwa amemwacha mbali sana. Thumma makatha al-akhar ba'dahu sanatan, huyu mwenzake aliyomwacha duniani ndugu yake, naye Mungu akampa umri wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja kufa kwa ndugu yake vitani, naye akafariki. Qala Talha, hapa sasa Talha ndo anasema alopokea hadithi, faraaitu fil manami, nikaoteshwa usiku, baina ana inda babi aljanna, kwamba mimi Talha nimesimama katika mlango wa peponi. Idh ana bihima, na ghafla na wakuta wale ndugu zangu wawili nao wamekuja mbele ya mlango wa peponi, tuko watatu sasa. Fakharaja kharijun min aljanna, akatoka mtu kutoka peponi. Idh ana bihima, nikiwa nao. Faadhana lilladhi tuwufiya al-akhira minhuma, akamruhusu kuingia peponi yule aliyekufa baada ya ndugu yake. Bila shaka aliyekufa baada ya ndugu yake ni yule ndugu yetu ambaye ibada zake ni za hapa na pale, hata jihadi yenyewe hakwenda, ndio akaingizwa peponi mwanzo. Yule ambaye alikuwa mstari wa mbele na amefia jihadi ameachwa nje na mimi. Thumma kharaja, kisha yule mtu akaondoka. Thumma kharaja thani, akatokea yule mtu kutoka peponi tena. Faadhina lilladhi istushhida, akamwambia sasa na wewe unaruhusiwa kuingia. Thumma rajaa ilayya, kisha akanigeukia mimi. Faqal, akaniambia haya maneno ya Talha, irji, wewe ondoka zako hapa. Fa innaka lam ya'ni laka ba'dun, wewe bado hujakufa, wewe bado uko hai. Sasa hii ni ndoto anaizungumzia Talha. Faasbaha Talha yuhadithu bihi nnas, Talha akaanza kuwahadithia ile ndoto ya ajabu, anawahadithia watu masahaba wenzake. Faajibu lidhalik, wakashangazwa. Fabalagha dhalika Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, taarifa hizo zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahaddathuhu alhadith, wakamwelezea ndoto ya Talha yote aliyoyote. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, min ayi dhalika ta'jabun, kitu gani kinawashangaza katika hiyo hadithi? Faqalu ya Rasulallah, wakamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha kana ashaddu rajulaini ijtihadan, huyu tunamfahamu Alikuwa na jitihada kubwa kuliko ndugu yake, alikuwa na uchamungu mkubwa kuliko ndugu yake, na amefia mpaka vitani. Thumma stushhida, kisha amefia katika vita vitakatifu. Wadakhala hadha al-akhir aljanna qablahu, lakini huyu mwenzake tunayemfahamu ameingizwa peponi kabla ya huyu. Hapa kuna hikma gani? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na hapa ndio kwenye mazingatio ya hadithi hii ya Talha, alaisa qad makatha hadha ba'dahu sana, huyu ambaye nyinyi mnashangaa kwa nini ametangulizwa kuingizwa peponi, si aliishi baada ya ndugu yake kwa muda wa mwaka mmoja? Qalu bala, akasema ndiyo ya Rasulullah. Qal wa adraka Ramadhan fasam, katika huu mwaka mmoja aliobakia Ramadhani ikamkuta na akafunga mwezi wa Ramadhani, wa salla kadha wa kadha raka, na akaswali raka nyingi tu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ni kweli Ramadhani ilimkuta akafunga, akawa naye anaswali na sisi msikitini. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fama bainahuma ab'ad mimma baina as-samai wal ard, manzila ya hawa watu wawili iko mbalimbali sawa sawa na mbingu na ardhi. Huyu ambaye mnasema ibada zake zilikuwa za kawaida na huyu ambaye mnasema ibada zake zilikuwa mstari wa mbele na mpaka amefia kwenye jihadi, huyu wa ibada za kawaida yuko daraja ya juu kabisa, ukubwa wake gepu yake ni sawasawa na mbingu na ardhi na huyu ambaye nyinyi mnamsifia. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliipata Ramadhani ya mwaka mmoja, na zile ibada alizozifanya ndani ya Ramadhani ile zilimzidi huyu maradufu, kwa sababu malipo ya Ramadhani anayajua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapa tunapata mazingatio, ndugu zangu. Mimi na wewe tuko hai, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fursa hii ni ya kwetu ya kufanya ibada mbalimbali ili tunyanyuliwe daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mazingatio mengine tunayoyapata ndugu zangu, huyu ndugu huyu aliofariki katika jihadi, akaunti zake zilifungwa, wanachuoni wanasema. Baada ya kufa ikawa ndio amekufa kweli kweli, kwa sababu huko nyuma hakuacha mazingira ya amali ambazo zitamfikia akiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuacha wakfu yoyote ambayo akifa leo itatumika ile wakfu katika mambo ya kheri. Alitarajia watoto wake atawaachia mali na pesa, watajua watamtolea sadaka. Watoto waishakufa, waishamsahau, wamegawana, kila mtu na 50 zake. Yeye amebakia kaburini peke yake. Amali zote alizozifanya ziko static, zimesimama, haziongezeki. Mpaka huyu aliyokuja nyuma yake amempita kwa mwaka mmoja. Kwa sababu gani? Haziongezeki. Watoto waliowacha nyuma hawakumbuki kumwombea, hawakumbuki kumtolea sadaka, amesahaulika na akaunti yake imesimama, pamoja na kheri nyingi alizozifanya, lakini amali zake zimebakia pale pale, na hatimaye anakuwa ameshindwa mpaka na watu ambao walikuwa hawatekelezi ibada kama ambavyo anazifanya yeye. Ndugu zangu, hadithi hii, kisa hii na ndoto hii ya Talha ibn Ubaidullah ina mafunzo makubwa ambayo wanachuoni wa Kiislamu wameyafafanua kwa marefu na mapana katika mawaidha yao na katika vitabu vyao. Ndugu zangu, sisi tuko hai, tusiwe kama huyu ndugu yetu, tuangalie tunaacha nini. Kama unamiliki mali kabla hujafariki, hakikisha sadaqatun jaria, wakfu unaitoa kwa nia kwamba itakusaidia mbele ya safari. Usimwachie mtoto wako tochi halafu kampa maagizo na ingia kizani, nikikwambia nimurikie nimurikie. Nenda na tochi yako kaburini, shekhe, kiza unawasha mwenyewe. Usimtegemee uliomwacha ardhini, anabadilika wakati wowote. Tutangulize amali zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, lakini mazingatio mengine, sisi tuliokuwa tuko hai Tunawasaidiaje wazazi wetu wawili waliotangulia mbele ya haki kama wametangulia? Unawakumbuka kwa nini? Leo wana shida na sisi, wanatuhitajia, wanahitaji sadaka zetu na matendo yetu tunayoyafanya, tuweke nia ziwafikie wao, ziwasaidie katika hali waliokuwa nayo. Ni wangapi ambao wanawakumbuka wazazi wao kwa sadaka katika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila hizi zinazopatikana? Ni wangapi? Hili ni swala la kila mmoja wetu ajiulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa katika hadithi ya Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, anasema Saad, ummi tuwufiyat wa ana ghaibu anha, mama yangu alifariki mimi nikiwa sipo, niko safarini, siko naye pamoja. Faqal, akasema Saad, ya Rasul Allah, inna ummi tuwufiyat wa ana ghaibu anha ayanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, mama yangu amefariki mimi sikuwepo. Je, itafaa nitoe kitu chochote, nitoe sadaka yoyote kwa nia ya thawabu ya ile sadaka niliyoitoa imfikie mama yangu? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, hiyo sadaka na hizo amali na hizo thawabu zitamfikia mzazi wako. Pale pale Talha Saad akasema fa inni ushhiduka ya Rasulullah, mimi nakushuhudilisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, anna haitul mikhrafa sadaqatun alaiha, shamba langu linaloitwa mikhrafa lenye mazao ndani na ni kubwa, nalitoa sadaka ili thawabu zake zimfikie marehemu mama yangu. Baada ya kuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sadaka zetu zinawafikia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, akatoa shamba lake lote liwe ni sadaka jaria na thawabu zake zimwendee mama yake aliyetangulia mbele ya haki. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine ya Aisha radhiyallahu anha nasema anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mtu siku moja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna umi iftalatat nafsaha, mama yangu alikata kauli, dakika zake za mwisho alikata kauli. Na ndio maana watu wengi wanaofariki wanakuwa katika hali kama hiyo. Wa adhunnuha lau takallamat tasaddaqat, na nadhani kama mama angepewa fursa ya kutamka angehusia tutoe sadaka vitu fulani, lakini alikuwa hana uwezo wa kuzungumza. Fahal laha ajran in tasaddaqtu anha, je, mama yangu atapata ujira nikitoa mimi sasa sadaka kwa nia yake yeye, thawabu zimfikie yeye? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, toa na ujira utamfikia nani? Mama yako. Hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Hapa ndio Imamu Nawawi akazungumza maneno haya, fi hadha alhadith anna sadaqata anil mayyit tanfa'u almayyit wa yasiluhu thawabuha. Sadaka mtu kumtolea maiti inamnufaisha maiti na thawabu zinamfikia maiti, anaziona zile zimekuja zimetoka kwa mtoto wangu alionitolea sadaka. Wa huwa kadhalika biijma'i alulama, na hiyo ni kauli ya wanachuoni wote wa Kiislamu. Anayekuambia sadaka ifiki anakupotosha na anakudanganya. Ibn Qudama anasema, Imamu Ibn Qudama mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, wa ayi qurbatun fa'alaha, kujikurubisha kote ambako utafanya wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wajaali thawabuha lilmayiti almuslim, na ukajalia thawabu zake zimfikie maiti Muislamu, nafaahu dhalik, hiyo itamnufaisha yule maiti insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema as-sadaqati 'anil mauta wa nahwaha tasilu ilaihim biittifaqi almuslimin, sadaka ya kuwatolea maiti zetu waliotangulia mbele ya haki zinawafikia kwa makubaliano ya wanachuoni wa Kiislamu. Ndugu zangu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki Wana shida kubwa sana na sisi. Njia nzuri ya kuwasaidia, njia nzuri ya kuwafanyia wema ni kuwasaidia kwa kutoa sadaka na thawabu ziwafikie. Hiyo ndio njia pekee ukitaka kumridhisha mzazi wako aliotangulia mbele ya haki. Wana shida na thawabu hizo, wanazihitaji katika hali waliokuwa nayo. Na mimi na wewe tunatakiwa tukumbuke kama tulivyokuwa tukiwakumbuka labda wakiwa hai, sasa hivi tuwakumbuke zaidi wametangulia mbele ya haki, kwa kuwafanyia mambo ya kheri na kuweka nia ya kwamba zile thawabu ziwafikie, hususan ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wale ambao wameacha watoto wanaowakumbuka, subhanallah, akaunti zao ndugu zangu zinasoma mamilioni kwa mamilioni ya thawabu yanaingia kila siku, mpaka mtu mzazi, mtu anauliza, anamuuliza Mwenyezi Mungu, anna li hadha, mbona sijafanya hizi ibada zinatoka hapa? Na hizi ni sadaka za kizazi chako ulichokiacha. Lakini kuna wengine wamegeuka muflis, mafakiri kweli kweli, wakati hapa duniani walikuwa na uwezo mkubwa, watoto wamejisahau, hawajishiriki katika mambo ya kheri kabisa, wao na dunia tu, wameachiwa mamilioni ya pesa, lakini hamna mtu anakumbuka kwamba nifanye kitu kwa ajili ya wazazi wangu wawili. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula, hakika mmoja miongoni mwenu, la turfa darajatuhu fil janna, daraja lake linanyanyuliwa akiwa yuko peponi. Fayaqul, mpaka akauliza akasema, anna hadha, hizi amali zote zimetoka wapi? Fayuqal, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bistighfari waladik lak, zinatokana na mtoto wako kukuombea maghfira. Kila mara alikuwa anakukumbuka na kukuombea maghfira. Ndio amali hizi unazoziona zote ni za kwako. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, kuna wengine wameondoka na madeni, sio madeni ya pesa tu, kuna madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwalipie, lakini tumejisahau saa nyingine kutekeleza majukumu hayo. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema, anna mra'atan qalat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba kuna mwanamke alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ummi matat, mama yangu amefariki, ametangulia mbele ya haki, wa alaiha saumu Ramadhan, lakini alikuwa anadaiwa funga ya mwezi wa Ramadhani, afa asumu anha, je, naweza nikamfungia mama yangu? Alikuwa na madeni anadaiwa ya funga zake. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, araaiti law kana ala ummiki dainun akunti qadaitaha, unaonaje kama mama yako angekuwa anadaiwa deni la pesa ungemlipia? Yule mwanamke akasema naam, ningemlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqdu llaha fallahu ahaqu bilwafa, mlipe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio anastahiki kulipwa zaidi kuliko kuwalipa watu wengine. Ili uweze kuelewa ndugu yangu, mzazi wako aliotangulia mbele ya haki ana madeni ya funga, ni lazima uwe karibu naye. Sisi tuko mbali kabisa na wazazi wetu, hatujui anadaiwa Ramadhani ngapi aliacha kufunga, hajatekeleza kwa udhuru, alikuwa aje afunge baadaye, hilo ni deni. Lakini kama aliacha kufunga kwa maradhi, kwa sababu ya msingi, ingia katika siku zake, hiyo sio deni. Lakini deni lile ambalo ameliacha akakusudia nitakuja kulilipa, amekufa na deni la Mwenyezi Mungu, wewe unatakiwa umlipie. Maulama wanasema ima kwa kufunga nzuri zaidi umlipie kibaba, yote hiyo ni malipo. Lakini sisi ambao tuko duniani tumesahau. Subhanallah, kama kulikuwa kuna uwezekano wa kupigiwa simu kutoka makaburini, simu zingekuja kule, sio vipi hali zenu, mnaendeleaje? Ah, nilipieni madeni yangu jamani. Tumesahau na hatujui aslan kama wanadaiwa, walikufa wanadaiwa, hatuelewi kwa sababu hatuko karibu na wazazi wetu. Sasa kama hujui, basi tasaddaq anha, toa sadaka kwa nia ya kwamba kama kuna deni hilo lipo, Allah subhanahu wa ta'ala alifute. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muumini anapokuwa amekufa inakuwa muallaq, Inaning'inizwa na deni lake mpaka lile deni lilipwe. Sisi mara nyingi tunadhania madeni ni yale, ndio maana kabla jeneza halijaondolewa, jamani, tangazo, alikuwa anamdai marehemu, familia yake iko hapa, na kama kuna mtu alichukua haki ya marehemu, familia naye irudishe. Lakini hatumuulizi deni za Mwenyezi Mungu zikoje, na hilo ni la msingi zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu katika fursa hii ya mwezi wa Ramadhani kutoa muda kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu Waislamu, kuna tabia miongoni mwetu ya kuwakumbuka wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki katika vitu ambavyo havina manufaa yoyote. Utakuta watu wanauliza maswali, wanatafuta fatwa, familia zinakutana, wanachangishana pesa, aliyoko Mwanza, sijui aliyoko Arusha, aliyoko Mbeya, tukutane Iringa. Kwa shughuli gani? Tunataka kwenda katika kaburi la baba au la mama, tukasafishe safishe kidogo pale, tupige pige rangi, tukutane. Zinachangishwa pesa, watu wanasafiri, mamilioni yanatumika, wanakwenda kuweka marumaru kwenye kaburi, wanalijengea. Hakuna faida yoyote inayomsaidia maiti, bali unapata dhambi. Piga hesabu ya gharama ulizozitumia. Nunua mifuko ya cement, weka nia ya mzazi wako, ipeleke katika sehemu ambayo msikiti unajengwa, karekebishe sehemu, nenda sehemu ya maendeleo ya Uislamu, peleka sadaka yako pale, weka sadaqatun jaria kwa nia, tunatoa pesa hizi kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Wewe jengea kaburi, piga tiles sijui za Spain, sijui fanya nini, wallahi na mwezi wa Ramadhani tumefunga, hupati chochote kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi utapata dhambi. Mmesafiri kutoka mnaposafiri huko kuja kusembua na kusafisha makaburi, hupati lolote ndugu yangu Muislamu, na maiti yako hapati lolote tena, anaweza akalia zaidi akionyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na shida gani, wanakwenda kufanya nini? Mimi na njaa kiasi gani, wanakwenda kufanya nini? Mimi nadaiwa kiasi gani, wanatoa pesa wanaingiza katika vitu vya hovyo. Lipeni madeni yangu, toeni sadaka zinifikie. Hayo mnayafanya yote hayana maana, lakini hawana uwezo wa kuzungumza. Na sisi tunaona tumefanya jambo la mapenzi makubwa kwa wazazi wetu, na mtu asiyehudhuria shughuli hiyo familia inamtenga, huyu hafai, hana ushirikiano katika harusi zake, tusiende, sijui na nini. Subhanallah, katika jambo ambalo shetani anatupambia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman, mtu atakayemfuturisha Muislamu aliyefunga. Ni wangapi miongoni mwetu waliwafuturisha watu wakaweka nia kwamba thawabu hizi ziende kwa mzazi wangu, thawabu za aliyofunga zisije kwangu, ziende kwa mzazi wangu, akaunti yake isome, aone zinaingia thawabu za funga ambazo hajafunga yeye. Hata akiuliza anaambiwa hii mtoto wako alimfuturisha mtu kwa nia ya thawabu zikufikie wewe, na wanachuoni wanakubaliana thawabu hizo zinafika. Ni wangapi leo? Hata ibada ndogo kama hizi, ndugu zangu Waislamu, tunashindwa kujifanyia nafsi zetu, tunashindwa kuwafanyia wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kuna wengine ndugu zangu, wallahi, wazazi wao wamewaachia mali, mashamba, majumba, mifugo, viwanda, magari, makampuni makubwa, lakini wazazi wao wamekuwa ombaomba kule, wamekuwa ombaomba. Yani anaangalia akaunti za wengine zinakuwa, yeye zimebakia tangu alivyokufa iko vile vile dormant, wanasema watu wa benki, imekuwa dormant, yani imekwisha kabisa, haina kitu kinachoendelea, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, iko vile vile. Na huku ameacha mamilioni, lakini ameacha watoto wasiojitambua, wasiofahamu umuhimu wa kutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni wote mlioko hapa, kama wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, tusiache fursa ya Ramadhani hii ikapita bila kuwatangulizia thawabu wazipate kule walipo, kwa kutoa sadaka ya vitu vyenye kuendelea, sadakatun jaria, sadaka ya kufuturisha, sadaka ya mambo ya kheri. Tusijiingize katika haya mambo mengine ambayo kusema kweli hayana faida yoyote kwetu sisi wala kwa maiti zetu waliotangulia mbele za haki. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma arda an khulafai Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anil baqiyati al-mubashshara bil janna. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kana musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim waghfir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal tawbatana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.